Unachezea bibi yangu.
Kichapo bila huruma, mavuno ya wizi wa mapenzi. Siku ya 40 ikitimia, katu hatoponea. Tamu ikawa chachu. Mhubiri na mpenzi wake walikuwa kibarizi baada ya kifungua kinywa, fumanizi la aina yake. Ilibainika kwamba hajabarikiwa tu katika kufunza neno, hata mbio anazo. Huku akichana mbuga kutafuta hifadhi, nacho kipusa chake kikaandamwa. Na akawa anashangaa, nini hofu yenu? Haya yote ni baada ya mumewe mwanamke huyu kupata fununu kuwa kuna mwizi wa mapenzi alikuwa akilima shamba lake.
Tukakuja na hiyo gari, alikuwa anakuja akashuka stage. Kushuka stage, mmoja wa press akawa anamfuata, akakuja akaingia kwa hoteli. Sasa kwa hoteli ndio tulijua, tulifuata mpaka tukajua ile yenyewe ameingia.
Mapasta wanafanya vibaya, wanaona wanawake akiwa mzuri, anatoa pesa vile tunampa, anaenda na wanawake wetu. Sasa hiyo ni tabia baya.
Hawa mapasta wanatuaibisha, hata wanawake wanatuaibisha, kwa sababu mtu anaenda kama kwa pasta hajui amebeba nini. Saa ingine ako na ugonjwa apelekee bwana yake, saa ingine huyo msichana ako na ugonjwa apelekee bwana bibi yake. Sasa hiyo ni makosa makubwa sana.
Wakati umati wa watu ulipotaka kujua zaidi kutoka kwa mhubiri huyu, akaona ni heri aende zake, akawaacha midomo wazi. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.